It was free and I'm happy for their service.
All right, so away from that, and irate residents of Riagisheru, the location in Mwea East sub-county, have lynched two suspected cattle thieves and burnt their car after they were caught with beef said to be from four cows. The residents spent the whole part of Saturday night and Sunday hunting the thieves down after four cows were stolen, only to find them being slaughtered at 4 a.m. on Sunday morning at Gathoke Slaughterhouse. Led by Michael Kangangi, the residents say that after increased cases of livestock theft in the area, they decided to put the crime to a stop and hunted down the thieves. And after reporting the matter to the police, the suspects were arrested and then released together with the meat, despite the fact that the slaughterhouse does not operate on Sundays.
Na hiyo ingine ndume. Tulitafutana nao usiku mzima, tukapiga nduru, lakini hatukupata mtu. Asubuhi ndugu yangu na huyo mwingine wakiwa wawili wakapanda pikipiki wakafuata gari njia ilienda, kwa sababu kulikuwa kumenyesha, walikuwa wakiona vizuri vile miguu inaenda. Moja imechinjiwa Embu na hii ingine ilikuwa imechinjiwa Kathoge.
Tukaona badala tuchukue sheria mikononi mwetu, tuende hapo kwa police post. Tukaenda, yule senior tulikuta hapo, akatuambia tungoje, sijui tuende tuchukue nyama, tuende nazo nyumbani. Tukaona hiyo haitatosha. Sasa wakati tukiwa hapo kwa tukarudi kwa Silota tena. Tukiwa hapo kwa Silota hapo njiani, Probox ikakuja. Ilikuwa BS 519L. Huyo jamaa tukamtoa kwa magari, lakini maafisa wa polisi hapo senior Gathoge akamchukua akaenda naye kwa station. Akatuambia hiyo mambo atashughulikia. Sasa hapo sijui iliendaje, huyo jamaa akaachiliwa na hiyo Probox yake akaendea nyama.
Sasa hii tunaongea hivyo, hiyo Probox imechomwa, ya watu wameweza kukufa wote wawili wamechomwa. So tuseme ni kitu, na hiyo nyama unaona imewekwa hapo chini, ni kitu imekuwa hii area watu hawarali. Hii wakati msimu wa Christmas tunaelekea, wakora wamejipanga, na tunashuku wengine ni wale wametoka kule Nairobi, ambapo serikali imetangaza wakora sasa wote wavamiwe kwa Nairobi. Sasa wamekuja huku vijijini.
Tukajaribu kuwazuia.
Thank you so much for watching. My name is Brenda Zadaradido. I see you again at 2 p.m. for Africa Speaks. Enjoy the rest of your viewing.